Msikilizaji, katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mawindo Gizani, tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Kanze alikuwa amemnasa Hansi na kumshikisha adabu, mwisho wa siku ametapika ukweli wote juu ya mpango wa kuiba pesa jinsi ilivyokuwa imekaa na mke wake kuhusika kwa kiasi gani. Mwishowe Kanze akarudi kwenye mgahawa Bi Chaudele ambaye alikuwa na mashaka naye juu ya sehemu alipo, kwa sababu mwanamke huyo aliufahamu hatari wa Kanze. Kanze alimtoa wasiwasi na kuingia ndani kulala. Muda ulikuwa umeenda sana. Hakuwa na haraka na William akiamini kwamba atampata kivyovyote tu. Aliamini mpaka dakika hiyo hakuwa na pa kwenda. Kanze hakulala na kusubiri mpaka jua limkuta akiwa anajigeuza kitandani bado. Aliamka alfajiri kwenda kuchungulia sehemu zingine. Siku hii aliamkia akiwa ndani kwake, lakini alisimamia mbali na kutazama kila kitu namna kilivyobadilishwa. Ilimuuma mno, lakini hakutaka kuharakia mambo aliyokuwa amechagua kuyafanyia Mawindo Gizani. Hata jina la kiwanda lilikuwa limebadilishwa, ilimpa imani akina Hamza walikuwa si marafiki bali chui aliyokuwa ndani ya ngozi ya kondoo. Masaa alivyokuwa amekimbia upesi hadi kama amefika jioni, hakutaka kuendelea kuacha watu wafurahie kula jasho lake kiwepesi hivyo. Alianza kuingia mzigoni na kuhakikisha kila aliyekuwa ameshiriki kikamilifu kumchokoza basi anakamuliwa utumbo. Jioni ya siku hiyo kulikuwa na upepo uliofanya jiji kuwa la baridi mno. Meneja wa benki iliyokuwa imelazimisha kulipwa deni la kutunga kwa mgongo wa anguko la Kanze alikuwa ndani ya gari lake akirudi nyumbani akiburudika kwa muziki raha mustarehe. Kulikuwa na kiza, alipita familia yake iliyokuwa iko inamngojea sebuleni ili wajumuike pamoja kwenye mlo wa usiku. Meneja akaingia chumbani kwake haraka akatua mkoba na alishtuka mno kwa kile alichokuwa amekiona ubavuni mwa kabati lake la nguo. Mkoba wake mkononi ulipata uzito ghafla na kumponyoka ukaenda hadi chini. Mawindo Gizani, msikilizaji, ndio simulizi yetu. Arnold Machavu ndo mtunzi na hii inakuwa ni sehemu ya sita. Director niko nyuma ya mic studio Simulizi Mix hapa, ambao ndo waandaji wa simulizi tamu kweli kweli. Na kuna ipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix bure kabisa. Lakini ndani ya S Mix app na kuna lipia, lakini na kuna ipata yote mpaka mwisho bila kusubiri. Ni pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa hii simulizi tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Mawindo Gizani. Tunaendelea. Macho ya meneja alikutana na Kanze akitabasamu bila wasiwasi tena, akiwa yuko juu ya kiti akichezea kisu chake mkononi kwa staili ya kukizungusha. Meneja alishtuka kumuona hai mtu ambaye yeye alijua ameshakufa na kuzikwa, sababu hata msiba wake alihudhuria na kuonesha kuumia usoni kinafiki. Huna haja ya kushtuka, ulifurahia kuona nimekufa tena ukalia kinafiki sana kwenye msiba wangu. Kuwa na amani mheshimiwa, nimekuja kwa wema tu. Kama ningejia kwa lengo la kumzuru mtu basi ungekutana na mizoga tu sebuleni kwako. Bana mlango hapo tuongee kiume. Aliongea Kanze kwa sauti ya kawaida tena kitabasamu na kutawala chumba cha mtu kama kwake. Meneja alijikuta akiwa mgeni ndani ya chumba chake mwenyewe. Unatafuta nini humo? Si ulishakufa wewe au ndo ukaamua kurudi kama msukule? Misukule ya kwenu waga inaongea nini? Shtuka mapema meneja, nitakunyonya kamasi kama unazidi kujitoa ufahamu. Kalisha matako yako hapo chini haraka sana ujijibie maswali yangu hapa. Kanze alisimama na kutazama saa yake mkononi kuonyesha hahitaji masihala au kupotezewa muda. Meneja kaona hapana, yeye sio mzembe kiasi hicho kuamrishwa kama mtoto na nyumbani kwake. Alikimbilia kwenye drawer ya meza ya kiofisi na kuvuta mkono akametoka na bastola yake ya kujilindia hapo nyumbani, kisha akamnyoshea Kanze huku kidole kikiwa kipo tayari ilipokisha tulio. Nakupa nafasi ya adhabu tuongee, ila unakimbilia bastola. Sijui kama hiyo itakupa nafasi kama iliyokuwa nimekupatia mimi au ndo akili zako fupi zinakutuma uhisi kila mtu anaogopa hiyo kitu. Afyatua uniue, huenda roho yako itasuzika meneja mwizi wewe. Meneja akazidi kuamini Kanze aliyesimama mbele yake hakuwa binadamu halisi bali alikuwa ni msukule unaowinda damu za waliokuwa wamemdhulumu Kanze wa kweli ambaye yeye anatambua alikufa na kuzikwa. Kauli zake ziliashiria kwamba hakuogopa risasi wala kitu chochote kile kinachoua binadamu. Taswira ya wachawi kwenye filamu ilikatiza kichwani mwake na kumkumbusha wachawi hukasirikia watu wajeuri. Mke wa meneja alipokuwa ameona mumewe anachelewa, alijongea kumfuata ili wakaungane na familia nzima kula cha usiku. Mama huyo alisitisha hatua zake alipokuwa amesikia majibizano ya wanaume wawili chumbani kwake. Kwa kuwa hakuona mchepuko ambaye ingemfuata pale kwake, akamuhisi vibaya mumewe na kuvamia mlango ambao ulikuwa umeegeshwa bila hata kujua walikuwa wamevamiwa. Alipokuwa ameingiza uso wake ndani hakuamini alichokuwa anakiona na kujikuta akiwa anatamani kurudi. Mumewe alikuwa amenyoosha bastola lake kwenda kwa Kanze ambaye alikuwa na kisu mkononi, alafu hata haogopi kitu chochote kile. Mama, hebu funga mlango hapo na utulie hapo chini. Haujaitwa ila kuthubutu kurudi nje utakuwa umeoa wanao.
Chaguo lako kufa ama kubaki hai. Mama huyo alitii kwa hofu sana akitetemeka kama mgonjwa wa degedege, ila aliamini bastola ya mumewe itawakingia kifua kuwalinda. Alijutia kunyanyua miguu yake na kuja chumbani. Meneja akawa ameona ajaribu bahati yake kufyatua risasi ya muwe Kanze, lakini haikuitikia zaidi ya kutoa tu mlio wa kuwa tupu. Kutumia sana silaha hiyo kulimpumbaza ashindwe kutofautisha uzito wa bastola tupu na iliyokuwa imejazwa risasi. Hakujua mwenzake alikuwa amewahi kabla yake na kuingia ndani ya chumba chake na kutoa risasi zote kwenye bastola. Unajua hata silaha yenye risasi, mwenzako niliwahi kuzitoa zote hizi hapa. Kanze alimuonyesha kiganjani na kuzirudisha kwenye mfuko wa suruali na kumshangaza meneja aliyekuwa amechoka na kuamini hakuwa na bahati. Ulisikika mvumo wa kisu kizito kuelekea upande aliokuwa amesimama meneja. Kisu kilikwenda kukita kwenye goti, kilitoboa suruali na kuzama kwenye nyama. Meneja alishindwa kujizuia na kujikuta akipiga yowe la kuumia. Kanze alipiga teke kiti kikaenda kugota kwenye mwili wa meneja. Alimfikia kwa kasi na kumsukumia kiti kitini kilazima. Alichomoa kwa nguvu kisu kile na kumnyamazisha meneja kwa kumfokea. Kelele, unalia nini mbele ya mkeo hata uone aibu? Hebu acha kulegea kama mwanamke hapa anayeteswa na mapenzi. Kazi ndio kwanza mbichi kabisa hii. Hapa utalia mpaka sauti ikauke. Mke wa meneja ambaye alikuwa amekaa chini miguu ikiwa imekosa nguvu, alitamani kupotea ghafla kama mchawi akawatorosha watoto wake, lakini ilikuwa ni sawa na ndoto ya maskini kuokota mamilioni njiani. Mama aliamua kubakia ajionee kila kitu kwa kuwa alikatazwa kuondoka asijepoza maisha ya wanae. Meneja, pesa zangu ziko wapi? Pesa gani? Kazi hakutaka kumbembelezana, akazamisha kisu kwenye goti la meneja pale pale kwenye jeraha la awali ili kisu kiguse mfupa. Aliamini hii ingerudisha network zote za mtu jeuri. Meneja aliachama na kupiga kelele. Kanze alimlegeza tai shingoni na kumshindilia mdomoni huku akiwa anazuia mikono ya meneja isilete upinzani kadri alivyokuwa anachokonoa ndani zaidi ya goti kwa kisu kile chenye makali ya aina yake. Kilio na sauti za meneja zilikuwa zimemezwa na tai ambalo kamejazwa mdomoni mwake. Mikono yake haikuweza kushindana na nguvu za Kanze. Kisu kiliendelea kuzamishwa gotini huku kikiwa kinazungushwa kila kona. Kanze alibaki akiwa anamtizama alivyokuwa anamwaga machozi bila msaada. Meneja alifumba macho yake na kupalangana kujitoa, lakini alikuwa amebanwa kama mtoto bila hata kufurukuta, akijaribu kuomba atolewe tai kinywani mwake ili aweze kuzungumza. Kanze aliishia kutabasamu tu, meno yote nje. Nilikupatia nafasi uongee, wewe ukaleta jeuli, sasa nimekugusa kidogo tu hapo nakimbilia kulia. Kuwa na msimamo meneja, mbona unakuwa kama mwanamke anayetongozwa wewe? Ukiamua kutosema kitu basi kaza mpaka mwisho, sio unatekenya kidogo tu unaanza kulainika na kuwa bendera fuata upepo. Kanze aliongea na kumtoa ile tai pamoja na kisu gotini. Meneja alihema kwa tabu sana na aliona suruali yake ikiwa imeloa damu maeneo ya kuzunguka goti. Sijakupa nafasi uhemeane hapa. Nijibu swali langu, ni wapi ulipeleka hela ulizoiba ili tuendelee na goti la pili hapa? Tuligawana, mimi zangu nimeanza kutumia. Mimi sijui utafanyaje, lakini nazitaka pesa zangu zote. Mimi na nyie tulishamalizana kwenye deni lililowahi kukopa, lakini ukajifanya kunidai tena ili mnufaike kupitia marehemu, si ndio? Sasa marehemu karudi, anataka mtapike vitu vyake vyote mlivyokula. Kiukweli sina pesa, nivumilie, nitakurudishia tu. Dada, hukumvumilia. Mimi nakupa nusu saa tu, zisiporudi hizi pesa na kuahidi nitachoma moto hii nyumba yako na kigari chako hapo nje. Meneja alichekecha kichwa kuona kwamba atakufa na familia yake kizembe kama ataendekeza mzaha. Alimtaka mkewe awapigie simu baadhi ya watu wake wakubwa kuwasihi wamletee pesa, yupo matatizoni. Walikubali kwa kuwa wanajua jamani meneja atajua jinsi ya kuzipata. Hapo hapo Kanze akamgeukia meneja na kumtaka achague kiungo mojawapo kitolewe kwenye mwili wake ili kumpa kumbukumbu na funzo asitamani kufanya dhuluma kwenye vitu vya watu. Meneja alitia ngumu na Kanze alianza kufurukuta ili amnyofoe nyeti alipoona nafasi haitumiwi ipasavyo. Meneja alijiliza na kuchagua kiganja chake. Kanze hakubembelezana, alisambaza kiganja cha kushoto cha meneja na kushushia bisu zito kwenye mfupa uliokuwa unaunganisha kiganja na mkono wa juu, kisha akazungusha. Mfupa ulivunjika na kiganja kikakatwa kama nyama buchani na kutengana na mkono. Meneja alilia kama mtoto mdogo maumivu alikuwa anapata, huku mkewe akiwa anashuhudia kila kitu. Pesa zilifika, mama mjengo alitoka kwenda kuzipokea nje na kuja nazo ndani. Kanze alihesabu na kuondoka nazo akimsihi sana meneja awahi hospitali kutibiwa, pia afunge mdomo wake kutosema kitu kwa kikumbuka kutochukua vya watu kimabavu. Kiganja alichopokonywa kilikuwa kumbukumbu tosha kabisa ya kuamini meneja ataonya watu wasitapeli wanyonge na kuwafunza kwa usahihi zaidi.
kwani alikuwa na ushahidi unaoonekanika kwa macho ya nyama. Kanze alipokuwa ametoka hapo alipitia kwenda kumtizama Hansi kwenye chumba alichokuwa amefungiwa na kuacha peke yake. Alimpatia chakula na kutaka kuondoka, lakini Hansi aliamua kufungua kila kitu. Kiukweli kaka, mimi ndiye nilimuua Alicia. Nilijua tu utakuwa ni wewe. Jana macho yako yaliniambia unanidanganya, lakini nilikuwa nataka kukuacha tuone mwisho wako ni nini. Hansi hakuwa na kauli nyingine, alimuona Kanze akitabasamu ili kupunguza hasira juu yake. Kanze hakutaka waongee zaidi, alibamiza na kufunga mlango kisha kaondoka zake baada ya kumtupia ngano zingine na maji atulize njaa. Asubuhi ya siku iliyofuata katika moja ya kampuni kubwa ya kina Hamza walipata ugeni. Mlinzi ambaye utu uzima ulianza kumtupa mkono alionyesha kuingia uzeeni ndiye alikuwa zamu kulinda na kufungua geti. Mzee Karato aliendelea kusikilizia tu dondoo za michezo redioni. Ugeni wa mtu alikuwa amevalia pulova na kufunika kichwa chake ulimfanya anyanyue uso na kumtizama mwanaume huyo, lakini haikuwa bahati kumwona mgeni aliyekuwa amekwepesha uso wake. Hakujua kama mtu huyo alikuwa amefika vipi, maana hakuwa amemruhusu wala kumfungulia mlango. Unataka kwenda kwa nani? Mzee Karato alihoji huku akiwa anajaribu kuitafuta silaha yake. Mtu huyo alikuwa ni Kanze. Baada ya kuvalia njuga kuwatafuta Hamza na Adolfo Kisanga alioamini ndio wahusika kwa 100%. Kanze hakuruhusu mzee huyo afikie bunduki yake ya kulindia. Alimfikia ndani ya kijumba chake na kuidaka bunduki kisha akawa amefunua uso wake na kumuonesha ili wazungumze kirafiki. Mzee Karato alishtuka na kurudi nyuma kumuona mtu ambaye alifahamu alishafariki na kuzikwa. Wewe ni nani? Mzee, kwamba ulibugia mbege asubuhi kabla ya kuja hapa au kweli hunifahamu mimi ni nani? Nakufahamu, ila mbona ulikufa na tukakuzika kabisa? Acha mawenge mzee wangu. Toa matongotongo yaliyopakwa machoni kwako. Bado nadunda mjini, hata mimi nilikuwepo msibani kwangu nikashangaa eti nazikwa. Hapa sijaja kupiga stori, nahitaji msaada wako mzee. Msaada gani tena? Mzee Karato alianza kuamini maneno ya Kanze. Alishusha wasiwasi wote na kukubali watelemshe bunduki chini. Kanze aliachia ikawekwa kando. Wakati wakiwa wanaendelea kutazamana, alisikika honi ya gari mojawapo ilikuwa inahitaji kufunguliwa. Kanze alibonyea chini na kujificha. Mzee alikumbatia bavuni bunduki yake akavalia mkanda shingoni na kwenda kumfungulia mgeni. Baada ya kufungua geti, mzee alimkuta Kanze akiwa amejinafasi kitini bila hata hofu. Sema shida yako haraka kisha uondoke kabla hujakutwa hapa ndani. Nataka kujua nampata wapi Hamza na Adolf. Asa mimi najuaje walipo? Siwapigie tu simu au ulifuta namba zao baada ya kufa? Tuache uswahili hapa mzee. Wewe utakuwa unajua walipo. Wale vijana wako wanaomlinda siku hizi si unajuana nao? Najuana nao, lakini Hamza wa nini labda? Afanye msaada mzee wangu. Kazi wewe niachie mimi. Tulieni hivyo hivyo. Wewe mzee, taja haraka sana alipo Hamza kabla sijakuua. Ilisikika sauti ya kike ilitoa amri kuwaelekea wao. Waliposubutu kugeuza shingo zao kumtazama aliyekuwa amewanyoshea bastola, wote walishtuka. Mzee Karato akajaribu kupalangana na bunduki yake ya kulindia, ila Kanze akamkanya atakufa mapema. Mzee hakuwa tayari kumsikiliza. Alishika vyema bunduki yake na kuipandisha begani kwenye nyama ya bure kabisa. Hapo akawa amefanya kosa kubwa sana. Dada yule hakutaka kubembeleza. Akamlenga mzee na kumfyatua risasi moja huku akiwa anayafumba macho yake asishuhudie risasi ilivyokuwa inaua. Ulisikika mlio sambamba na mwale mdogo wa moto mbele ya bastola iliyokuwa imemkolea mzee huyo Karato risasi moja. Risasi ilikwenda kutua begani na kuchimba ikamrudisha hatua kadhaa nyuma, na kama singelikuwa mkakamavu angetupwa na kubamizwa ukutani. Ile dada alijikuta akiwa anaongeza kufyatua risasi nyingine mbili zilikwenda kupasua kichwa cha mzee Karato ambaye alikwenda chini akiwa ameshakata roho bila hata ya kuomba maji. Kanze alishtuka kuona mtu analenga risasi kwa hisia akiwa amefumba macho yake, kama angezubaa hata mwenyewe kifo kilikuwa kinamgongea hodi. Ghafla kama upepo alitupa teke moja kavu lilokwenda kupiga kiganja cha dada yule. Alisogea na kuingia ndani, bastola ikamponyoka na kuangukia pembeni. Bibie alipofumbua macho yake hakuwa na bahati, alichotwa ngwara moja matata iliyompeleka chini akaanguka kama gunia la viazi. Mlindima risasi tokea kwenye kijumba cha mlinzi kiliwakurupua walinzi wengine ambao walikuwa kwa nje ya jengo kuu lenye ofisi nyingi. Walikuja mbio mbio kuongeza ulinzi. Walijongea kwa mwendo wa kunyata huku mitutu yao ikiwa iko mbele kama pua ya mzungu tayari kwa lolote lile. Walinzi waliita, "Mzee Karato, ni shwari uko ndani?" Lakini kulikuwa kimya. Kanze alijaribu kumtuliza dada yule pale chini, ila bibi hakutaka kushikiliwa. Alitamani kujitokeza ili wamjibie maswali yake ni wapi angempata Hamza. Kanze alimng'aniza pale chini asije akapigwa shaba ya kichwa.
Mlinzi mmoja alifungua mlango wa kijumba hicho na cha ajabu mlango ulipofungukia nje, mwili mfu wa mzee Kalato uliopasuliwa kichwa ulimpokea na kuangukia miguuni mwake, hali ilikuwa imewashtua walinzi wengine. Mlinzi alikuwa anataka kuchungulia ndani kuangalia ni nani alikuwa amefanya unyama ule. Hakupewa hata nafasi ya kuingiza uso wake. Alipigwa teke la uso akasinzia. Teke la kifua lililokuwa limetoa mwilini mwake likamtupa nyuma mita kadhaa, akaanguka miguuni pa wenzake. Wenzake badala ya kutuliza akili walishangaa kuona mwenzao akirushwa kama vile aligongwa na gari lililokuwa lipo katika mwendo. Wakahisi ndani kulikuwa kuna Van Damme. Wawili walimimina mvua ya risasi kuelekea kijumba kile. Risasi zote zilikuwa zinachimba ukutani na kuchakaza vibaya sana ukuta na mlango uliofanya chandarua baada ya kuachiwa matobo mengi sana. Milindimo ya risasi ikageuza eneo hilo kuwa uwanja wa vita. Kazi na yule dada walikuwa wametulia chini wakiamini hakuna atakayeingia. Kazi aliokota bastola yule dada aliyekuwa ametulia chini na kuhisi kufa kufa baada ya ujasiri wote kupotea. Aliziba masikio yake kupunguza sauti ya milindimo ya risasi. Kazi alikuwa amesimama na kujibanza ukutani akichungulia nje upande mwingine na akafanikiwa kuona uwazi kupitia dirisha. Shabaha yake matata ilimfanya alenge risasi mbili pekee zilizozama ndani ya tenki la mafuta kwenye gari jirani na kusababisha kutokea kwa mlipuko mkubwa uliokuwa umepindua gari matairi juu huku likiwa linateketea. Taharuki ya pili iliwafanya watu wengi waliokuwa ndani ya ofisi zao kutoka nje wakianza kukimbia ili kunusuru roho zao baada ya kuhisi kuna uvamizi wa magaidi katika ofisi hizo. Hakuna aliyekumbuka gari wala kitu chake cha thamani. Mlipuko wa gari la kwanza ulihamia kwenye gari la pili na kulipuka, kisha yakafuata mengine. Walinzi walipoteza umakini na kujikuta wakiwa wanaanza kuhisi upande wa maegesho kuna magaidi. Kazi na yule dada walitokea dirishani na kuungana na watu wengine ambao walikuwa wanakimbia kwenda nje. Ilikuwa ni kauli mbiu miguuni ponye, hata wanene walijikuta kuwa na mbio kweli kweli. Kazi alikuwa amefunika kichwa chake kuficha uso. Aliondoka na dada yule hadi mbali alipokuwa ameegesha gari lake. Wakaingia kilazima na kuondoka eneo hilo kabla hawajakamatwa. Ulikuwa unafikiria nini kubwa yule mzee? Kazi alitupa swali akiwa amemnyoshea bastola yule dada, mkono mmoja ukiwa kwenye usukani. Umeona bana? Sasa mbona unanyoshea bastola yangu mwenyewe? Akauliza dada yule kwa hamaki kweli kweli. Acha maswali majinga, nitakutupa nje ya gari hapa. Nijibu maswali kama ulivyokuwa unataka kujibu yule mzee Karato. Ukimumunya maneno na kuua kama ulivyokuwa umemuua yule mzee asiyekuwa na hatia kabisa. Hapana, usinifanyie hivyo kaka. Sikufanya vile kwa kupenda, ni hasira. Nilikuwa nataka niambie alipo Hamza. Hamza wa kazi gani kwako? Na mtoto wake hataki kumhudumia nini? Nilikuwa nataka kumpeleka polisi kwa sababu aliua bibi yangu. Kanze aliegesha gari pembezoni mwa barabara na kupandisha vioo juu vizuri ili asikie story ya dada huyo kabla hajamwachia. Alitega sikio na kumruhusu aanze kumpa kisa kizima kilikuwaje. Miaka mitatu iliyopita Hamza alikuwa amekuja kama mfanyabiashara anayehitaji kununua eneo pale Sinoni, bavuni mwa soko na sio mbali sana na mto. Alitaka kununua uwanja kwa jirani yetu. Alifika na kuona kiwanja ni kizuri, lakini hakuridhika udogo wake. Akatumia fursa hiyo kuwavua na majirani kadhaa hivi kwa bei kubwa ili wakafidia na kujenga popote pale. Bibi yangu alikataa, hakutaka kuuza kiwanja. Tukaitemea mate ofa yake. Hamza hakutaka kushindwa kama ilivyo kawaida ya matajiri. Akaanza kutupatia vitisho kwamba tukiwa majeuri ataua kila mtu kwenye familia yetu na tutakosa vyote. Nikaogopa na kumwambia bibi tuuze tukaishi pengine, ila bibi alikataa. Basi Hamza alikuja siku moja na kuvamia pale nyumbani majira ya usiku na kutunyoshea bastola. Bibi alikataa kuachia kiwanja. Sikujua hata anajiamini nini na hata msimamo ule sielewi alikuwa ameutolea wapi. Siku ile ndipo Hamza akanibaka bila huruma ili bibi abadili mawazo. Bibi alitaka kupambana kuwazuia huku akiwa anapiga kelele, lakini wanaume wawili aliokuwa amekuja nao Hamza walimpiga bibi kichwani kwa kitu kizito na kumuua pale pale. Nikabaki mimi na mdogo wangu. Kwa kuwa hatukutaka shari, tukaahidi kuachana nao. Walikataa kutulipa hata senti 5. Tulionyesha makaratasi ya mauziano, nyumba ikabomolewa na walisema kwamba ilikuwa imeuzwa tangu siku nyingi. Sisi tukawa tumeachiwa kuishi tu kwa huruma zao, na kuanzia hapo tukabaki bila makazi. Sisi wawili tukawa tumeingia mtaani kuanza kutafuta hela za kula kwa vibarua vya kutwa. Mtu mbili kazini tuliweza kupata hela. Tukapanga kijumba kidogo cha bei chini mbali na pale tukawa tumeanza kuishi. Maisha yakaendelea kwa amani tukiwa tumemwachia Mungu tu kila kitu, lakini nikajikuta na mimba na hapo kila kitu kilivurugika. Nikajikuta ni kama vile naanza upya. Nikajaribu kuzitoka dawa na madudu kibao, ila mtoto alikuwa mgumu kweli kweli. Aling'ang'ania kwenye kizazi changu. Nilimeza dawa lakini wapi, zote zikadunda. Mwisho nikakubali kulea tu.
Hapa maisha yakazidi kuwa magumu sana. Ilipokuwa imefika miezi 7 sikuweza kuendelea na kazi. Mdogo wangu akawa ndiye alikuwa ananitafutia kila kula yangu mpaka nikawa naona aibu. Nilimuonea huruma lakini hakunikimbia. Nilijifungua mtoto wa kiume na mwisho wa siku nilikubali kumlea. Mtoto alianza kuumwa homa zisizokauka. Nikajikuta kila ninachokuwa napata kinaishia hospitali. Shibe na kulipa kodi kukawa ni changamoto sana kwangu. Mwaka jana mtoto akiwa na mwaka mmoja ndipo akazidisha kuumwa. Nikamfuata babake ofisini kumwambia ukweli. Alionyesha kuelewa aliposikia mtoto wake, akanipatia fedha matibabu. Niliamini kwamba mama kubadilika kwa ajili ya mwanae, ila haikuwa kweli. Alipanga kuniulia mbali mimi na mwanangu. Tangu hapo nilikuwa nimekimbia na tukaanza kuishi kama kunguru, akibadili majalala leo hapa kesho kule. Nina hasira naye, aliulia bibi yangu alafu anataka kuniulia na mwanangu. Nitampata tu nimuue mwenyewe. Avelina alimaliza kutema ya moyoni huku anaangusha machozi. Kanze alishusha pumzi ndefu za matumaini na kumtuliza afute machozi yake. Mambo ambayo alikuwa amepitia alikuwa ni mazito mno. Kwa hiyo mwanao mdogo wako wanaishi wapi kwa sasa? Akauliza Kanze. Tunaishi kwa kutangatanga popote pale kambi. Hamza atalipa kwa alionifanyia. Mimi nitakusaidia. Kwa sasa hivi vuta pumzi, umpe uangalizi mwanao. Achana na Hamza, sawa? Ni tuliaje sasa wakati na windo muda wote mimi? Aniamini mimi, Hamza nami namtafuta kuliko hata wewe hivyo. Nikimpata utakuja kumuona. Waliondoka pamoja na kwenda alipofichwa na huyo mdogo wa Avelina pamoja na mtoto. Kanze alionyesha nia kuwasaidia. Kwa kuwa hawakuwa na makazi maalum walikubali kuambatana naye. Kanze aliona ile nyumba tupu inaweza kukaliwa na watu hawa. Alikwenda nao mpaka ndani akawataka wajinafasi kwa amani bila hata kuogopa. Kila kitu kilipatikana. Vyumba vyote alipewa isipokuwa chumba kimoja alimofungiwa Hans. Utaweza lakini kunilishia ujamaa, maana nina kesi naye hadi nihakikishe amenitajia wenzake walioniulia watu wangu mimi. Avelina alikubali, lakini moyoni alionyesha wasiwasi mwingi sana. Hapo ikawa nafasi ya kumfahamu mtu aliyemsaidia ndiye tajiri Kanze aliyetekesa jiji kwa wiki kadhaa nyuma. Avelina alishukuru sana kukutana na mtu huyo ambaye kwa sura hakumfahamu na alimtoa wasiwasi hakitaharibika kitu. Kanze akaondoka na kuacha apumzike. SP Banza kama askari mkuu mpelelezi wa wilaya alifika kwenda kukagua zoezi la uchunguzi lililokuwa linaendelea sehemu mlipuko ulipokuwa umetokea asubuhi ya siku hiyo na kubaini kifo cha mzee Kalato, japo aliuawa kwa kupigwa risasi. Hakutaka kuhangaika na kesi hiyo, aliteua inspekta mmoja aendelee na upelelezi wakati yeye na SP Kondo Abduli wakielekea nyumbani kwa dadake Kanze kuonyesha ubabe. Hakuna aliyekuwa anataka kushindwa na mwanamke. Siku hiyo alikuwa amejipanga vizuri kuhakikisha wanatema mkwala wa aina hadi Joyce awapatie pesa yao. Joyce alikuwa karibuni kutoka elekee kuchungulia biashara zake, lakini ugeni wa polisi hao ulimzuia. Hakuonesha jeuri wala kiburi, lakini akili na macho yake vilikuwa vimetega kusoma gia mpya waliopanga kumwingilia. Hongera kwa kutaka kuelekea kwenye kazi zako. Tumeijia deni letu, maana kama ni siku za kukuachia zinatosha sasa. Tulipe chetu tukaendelee na majukumu ya kulipambania taifa. Hiyo hela sio ndogo. Siku mbili hizi niitoe wapi au mnataka nikaibe? Nioneni huruma basi, mkinipa wiki mbili tu nitakuwa nimeshapata yote. Hivyo natuchukulia si poa sana, si ndio? Hapana, nitalipa kweli. Alafu napata mashaka nalipo ana. Ukute unajua ila unaficha. Sio alikuwa umemteka kweli na kumficha ili upate pesa, maana je, mawifi wa siku hizi je mmejaa roho mbaya kuliko na mioyo meusi. Swali hilo ni kama vile ilikuwa limezalisha mshtuko kwenye uso wa Joyce, lakini alijitahidi kuficha. Kwa macho ya mtu wa kawaida asingeweza kugundua mabadiliko, ila macho ya kipelelezi ya Afande Banza yalingamua kiwepesi sana. Kwa kikusoma uso wa mtu anayeogopa ilikuwa ni kazi laini sana yani. Sio kila wifi ananuka roho mbaya. Mmeshindwa kumtafuta wifi yangu, sasa mnaanza kuninyosha vidole mimi, si ndio? Mimi kweli naweza kumteka mtu afande, mbona niliwachia nyumba yangu pale mkakagua kila sehemu ila hamkumkuta? Nilikuwa tena tu dada. Hizo wiki mbili ni nyingi sana. Hebu fanya utulipe tu hela yetu, la sivyo tutasaidizana kupiga mnada ile nyumba ya Kanze. Kesho tutakuja na notisi ya mahakama hapa. Kazi ni kwako. Unyoe, usuke au upake bleach. Waliondoka na kumchanganya zaidi Joyce ambaye hakuhitaji tena kuendelea na safari yake, aligaidi na kurudi ndani. Alimkuta Anna akiwa amejituliza chumbani, hana hata wasiwasi na maisha, akiamini hawezi kufanyika msako mwingine nyumbani hapo kumtafuta yeye. Joyce akamsimulia alikuwa ametokea nje, analishtuka moyoni, lakini akili yake ilikuja na wazo tofauti ambalo hakumshirikisha wifi yake. Nimewaelewa.
Hao wanajaribu kukutishia ili ukubali kuuza nyumba yetu, usikute wameandaa na mteja wao tayari. Hakuna anayejua kama nipo hapa. Polisi na wafahamu kabisa, kama wangelikuwa wanajua nipo hapa, wangelikuja kunichukua bila hata kuuliza. Hao ni walafi wanaopenda rushwa. Muda waliopeleleza nyumbani kwangu wametamani mali na hawataki kabisa ziwapite, na ndo sababu wanatafuta visababu vya kijinga tu. Wakutikise ujae kwenye 18 zao, halafu shwa. Aila kweli umenifungua akili wifi. Lakini tuwe makini, huenda wanajua. Si unajua serikali ina mkono mrefu. Waliachia kicheko chepesi na kuunganisha viganja vyao na Joyce akawa ameondoka. Analibaki akiwa anatafuta akili. Afanye kitu gani ili apate mmoja wa kwenda nyumbani kwake kutafuta kiboksi fulani ambacho mumewe alikuwa ameficha vitu vya thamani ndani. Ingawa hakujua kipo wapi, lakini aliamini akianza kupekua hawezi kukikosa. Nyumba yake mwenyewe imshinde? Hapana. Kinyago ulichokichonga wewe hakiwezi kukutisha hata kidogo. Basi jioni haikuwa mbali wakati ambapo Joyce amerudi kwake. Alifika dada mmoja hivi na maboksi madogo mawili. Dereva taxi aliyekuwa amemfikisha alisaidizana naye kuingia nayo ndani. Dada huyo alichukua nafasi na kuketi na mwenyeji wake kwenye bustani ya vijumba vya nyasi pembezoni ya maegesho ya magari. Dada Joyce, samahani, nitangulia kukupa pole nyingi kwa msiba. Kanze alikuwa zaidi ya bosi kwangu na alikuwa ni kama kaka aliyekuwa ananishauri mdogo wake nisipotee njiani. Unisamehe sana sikuweza kuhudhuria mazishi yake, maana nilikuwa mbali safarini kikazi na ndo nimerudi leo na sijataka hata siku ipite wala unikuone. Asante, nishapoa. Lakini wewe sikufahamu, ulikuwa mfanyakazi wa Kanze kweli? Ndio dada, tena nilikuwa nimehusika kuhifadhi nyaraka zake muhimu. Ukifungua maboksi hayo utanielewa. Joyce alijikuta akiwa anamwamini dada huyo aliyekuwa akiongea kwa uchungu sana huku akiwa anatirisha machozi. Dada mtu akaamini kweli Kanze alikuwa mtu wa watu. Hakutaka kuchimba sana kama ni kweli, lakini dada mgeni akamsogezea simu yake atazame picha. Joyce akatazama na kuona picha ambayo Kanze alipiga naye siku ya kumbukizi ya kuzaliwa alikuwa ameifanya mwaka jana. Hapo hapo wasiwasi ukaisha. Joyce akaona huyu ni familia na alikuwa amehamia katika kufarijiana. Waliongea mengi na kujikuta mpaka giza likiwa limetanda bado hapo hapo hapo. Dada huyo alijitambulisha kwa jina la Nasra, alihitaji kuondoka awahi nyumbani. Kwa nini uondoke usiku hivi? Nyumba kubwa tu, karibu pumzike, kuwa na amani kabisa. Nimefarijika kufika kwako hapa, naomba usinikimbie. Siku nyingine dada. Hata usijali, bora kuwahi kesho tu tena nitakusindikiza mwenyewe hadi kwako, au hujaaga usije kuipoza ndoa. Hata hivyo ndoa ninayo basi. Acha nitalala basi. Usiku kawa mrefu, Joyce na Nasra walitulia sebuleni kuongea mengi. Analijibaza zake chumbani kama hayupo vile, akipelekewa chakula huko huko. Muda ambao Joyce aliamini Nasra ameshauchapa usingizi chumbani kwake, kumbe mwenzake alikuwa akivizia na alifanikiwa kuona mlango wa chumba ambacho alihisi kuna kitu kinafichwa ndani yake. Alingojea ukafika usiku wa manane na kunyemelea hadi nje ya mlango ule. Aliponyoka kitasa, mlango ulitia ngumu kufunguka. Alivuta funguo moja ya malaya ya vitasa ili ajaribu bahati yake, lakini alikuta bahati si yake. Mlango uliokuwa umeandikwa sukuma, yeye alikuwa amechagua kuvuta. Hakutaka kupoteza nafasi hiyo, akikumbuka huja kwa nadra sana. Alipiga teke moja la mlangoni lililokuwa limezalisha kishindo kilichomkurupua Ana kutoka usingizini. Wakati ambao Ana anaamka, Nasra alitupia sarafu ya shilingi 200 ndani ya chumba hicho kupitia uwazi mdogo uliopo chini ya mlango huo. Ana alihisi ndoto mbaya ambazo zimekuwa zikimwandama tangu ashuhudie mauaji ya Arisha sebuleni kwake. Sarafu iliyokuwa imesikika ikipiga kelele sakafuni, alizani kwamba ni yeye alikuwa ameiangusha baada ya kuparangana na blanketi alipokuwa ameshtuka kutokea ndotoni. Kuwasha kwake taa ili ajihakikishie yupo salama lilikuwa ni kosa. Nasra alitumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba anachungulia ndani kupitia tundu la funguo na alifanikiwa kumuona Ana akiwa yupo kwenye sura ya usingizi. Hakutaka kuzubaa, alinyata kwa hatua za kurudi chumbani kwake kisha kalala. Upesi alivuta simu yake na kumjulisha SP Banza juu alichokuwa amekikuta. Alithibitisha uwepo wa Ana na kueleza chumba alichokuwa amejificha. SP Banza akampongeza na kusuka mpango mwingine. Ilikuwa lazima Ana apatikane wakiamini yeye ni Miko. Wanaweza kumbana mbavu akawapeleka alipokuwa Kanze, au ikishindikana wamtumie kama chambo kumvuta Kanze. Kulikopambazuka, mgeni akaaga na kuondoka huku akishukuru kwa ukarimu. Aliahidi kurudi mara kwa mara kuwatembelea. Aliendelea na safari zake, lakini ni kama walikuwa wamepishana na kundi la SP Banza na askari kadhaa ambao waliapa Lazima wafunue hadi chemba za vyoo ili kumpata Ana baada ya kuhakikishiwa yupo nyumbani kwa wifi yake. Breki ya kwanza ya msafara wa SP Banza ilikuwa ni nyumbani kwa Joyce. Njiani spidi ilikuwa kali mno kana kwamba walikuwa wakifukuzana na mwizi. Walibisha hodi kwa fujo. Mlinzi aliyekuwa amewafungulia alikamatia makini silaha yake. Kuna tatizo jamani? SP Banza alimkata jicho kali sana mlinzi aliyekuwa amewapokea kwa maswali. Hakuna aliyekuwa amemjibu wala kumsikiliza. Walimsukumia pembeni wakimtaka ashushe silaha yake chini. Mlinzi alitia ngumu kutetea kibarua chake, lakini ikala kwake baada ya kuvamiwa kwa haraka sana na kujikuta akiwa amelala chini, silaha ikiangukia mbali na kuamriwa atulie, jambo lililowaleta polisi ndani ya nyumba hiyo halikumuhusu, na walimpa onyo kama akithubutu kuendeleza ubishi basi wangemtupia jela bila hata kupitia mahakamani. Mlinzi akasinyaa na kuwa mpole. SP Banza na askari wake walifika mlangoni na kukutana na mwenyeji wao. Mbona mmewahi mapema hivi au mmekuja kutuchukua? Hatujafika kubembelezana pana wewe. Vijana, hebu ingia ndani, tuna haraka sana hapa. Hakuna aliyewazuia askari kuingia ndani ya jumba hilo lililosimama mbele yao, hata sauti ya mjengo haikufua dafu. SP Banza alibaki nje huku akiwa anatabasamu kwa dharau akiamini tayari wameshampata Ana. Hawa wanatafuta nini kwangu? Hamniambia alafu mnavamia vamia tu vitu vyangu vikipoteaje? Asi sio wezi. Tulia tumtafute mhalifu wetu. Vijana walipekua na kuvuruga kila kona, walichungulia kila chumba, kila kabati na kila uvungu, lakini hawakuona walau hata unyayo wa Ana. Darini pia walimkosa na kuzidi kukasirika kweli kweli. Licha upekuzi kufanyika nyumba nzima, ila Ana hakuwepo, kitu kilichowafanya waamini labda Inspector Nasura alikuwa amechanganya sura na ile ya dada wa nyumbani. Walipata hasira mno na kuondoka bila kuaga. Kuambulia patupu ilikuwa ni fedheha kubwa sana kwa wabobezi wa upelelezi. Muda wao kufika nyumbani hapo haukuwa mrefu kupishana shushu wao. Waliamini kama ni kweli Ana angelikuwepo nyumbani pale basi wangemkuta, lakini walimkosa na kuamini walikuwa wamelishwa tango pole. Joyce Shawa hakupewa taarifa kwamba alikuwa amekuja kupekua kitu gani, lakini aliyakumbuka vyema maneno ya Kamanda Banza kwamba walimtafuta mtuhumiwa wao, na hapo akaamini ni wifi yake anasakwa, ila walimkosa. Alielekea bustanini alipokuwa amejificha Ana na wakaingia ndani kujificha zaidi. Ana aliona nyumba chungu na kuamua achukue hatua kuondoka siku hiyo. Kusakwa kiasi hicho ilimtisha na kujua wana lengo gani naye. Mgeni wao wa jana ndio alimnyoshea vidole, wakakubali aliwachoma. Hapo Ana akaunganisha matukio na sarafu ya ajabu iliyomshtua usiku wa manane, akiamini ndoto na kupelekea kuwasha taa. Moja kwa moja alitambua ni yeye alikuwa ametumwa na kuwathibitishia amemwona Ana. Joyce aliamini kwani notisi za mahakama hawakuja nayo. Ni kama walikuwa wamesahau kabisa. Haikuwa siri tena, Ana aligundulika yupo jijini. Analisisitiza sana aondoke kabla hajamjia tena, lakini wifi yake akakizana naye. Akamsisitiza huenda anafanyiwa mtego, askari walikuwa wamejazia wapelelezi huko nje na akitoa mguu wake nje amekwisha. Analiigiza kuelewa, lakini lengo lake lilikuwa ni kutoka ili akatafute kiboksi chenye mali. Kusakwa kwa udi na uvumba na askari polisi ilitoa ishara mbaya, huenda na wao pia wanajua uwepo wa kiboksi hicho, lakini hawajui kilipo na wanataka kumtumia yeye ili kukipata. Mtoto wa kike akazidi kuandaa mbinu na mipango ili atoroke kisirisiri kukiwahi kiboksi kisha atokomee mbali kabla wifi yake hajagundua makucha yake kwamba yeye ni mtu mbaya, mtu mbaya. Kanze alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watatu wa tajiri Bwana Shao. Ukwasi tele wa mali za bwana huyo alijipatia kupitia vipande vya ardhi yenye migodi kadhaa ya madini huko Melelani ambayo mara kwa mara ilifukua mali. Jicho la mzee huyo alikuwa ni mziwanda wake, binti mdogo ambaye kila alichodeka kwa baba alitimiziwa tofauti na watoto wakubwa. Licha ya kuonesha upendo wa waziwazi, wanaye wote aliwajali na kuwawezesha ili kila mmoja aweze kujitegemea baadaye endapo kama likitokea la kutokea. Aliwafungulia akaunti kila mmoja na kuwekea pesa kila alipokuwa anaamua. Ndugu zake aliwafahamu walivyokuwa na mioyo ya paka. Walimezea mno mate mali alizokuwa amechuma kwa jasho lake, licha ya kuwa alijitahidi sana kuwainua kadri alivyokuwa anaweza. Binadamu wana shukrani, hata uwafanyie jema lipi hawaridhiki. Ndugu hao wao waliokuwa wameshikamana na kupanga hila ya kumwaisha Bwana Shao kwa Mungu Baba. Mahafali ya mziwanda wao, Bwana Shao na mkewe walikuwa wamechukua gari lao na kufunga safari ili wakahudhurie. Dada mkubwa alikuwa ametangulia kwa usafiri wake. Kanze alikuwa Dar es Salaam chuoni Kufanya mitihani na kupelekea kushindwa kufika. Hila za ndugu waliochokonoa gari lilokuwa linatumiwa kusafiria wanandoa wawili zilifanikiwa baada ya gari kupata hitilafu likiwa lipo kwenye mwendo, breki zilikatika mtelemkoni. Kila dereva alipokuwa anajitahidi kurudisha katika njia ilimuia vigumu. Ghafla mbele yao waliliona lori la Tata lilikuwa linapandisha mlima, lilikuwa limejianza kwa mwendo mkali kuliko. Dereva alijitahidi kadri alivyokuwa anaweza kujaribu kulikwepa, lakini gari lilihama njia na kwenda kuvaa kichaka kilichopo korongoni, likabilingika huko na kukata vibaya sana miili ya kila aliyekuwemo ndani ya gari. Vilivyokumlilia Mungu ambavyo marehemu kabla ya kufa walikuwa wamevitoa havikuwa lolote wala chochote kile kuacha hai siku hii. Wote wanne walikata roho baada ya gari hiyo kutulia. Haikuwa bahati kwa mtihani, furaha iligeuka karaha. Joyce akatumia nafasi hiyo kumtuliza mdogo wao akimsihi avumilie, lakini haikuwa bahati kwa msichana huyo. Siku ya msiba alipata mshtuko wa moyo uliopelekea kupooza viungo vingi, hata shule hakurudi tena. Akahamia hospitali alikokuwa ameshinda kitandani tu. Binti aliwapenda sana wazazi wake. Anguko la wazazi likaondoka na binti huyo aliyekuwa amedumu wiki mbili tu tangu ashuhudie wazazi wake wakizikwa, naye akaagwa. Familia ikabakiwa na ndugu wawili tu, Kanze na dada yake. Vuta nikuvute zikaanza baada ya kubaki watoto. Kanze aliwatazama kwa macho mabaya na kuwaonya sana wasisogelee mali ambazo mzee wao alikuwa amechuma kwa jasho lake akiteseka na mkewe. Walidai Bwana Shao aliwezeshwa na babu yao akina Kanze, lakini Kanze alikataa na kuamini ripoti ya polisi iliyosema gari limechokonolewa na kufanya awahisi watu wao ambao hawakusubiri hata 40 ya ndugu yao, wakashikilia vikao vya kupasuliana mali. Kanze hakuwa tayari kuruhusu haki ya babake ipotee kizembe kwenye mikono ya watu wasiokuwa na uchungu. Alikumbuka maneno ya babake mzazi alivyomsisitiza kwamba asiachie kitu. Maadui ambao anawaweza hakuwa na haja ya kumwachia Mungu ampambanie. Baba wakubwa wawili na shangazi ambao licha ya kusaidiwa mara kwa mara na ndugu yao, lakini siku ya kikao hawakutaka kuachia mali. Walisimamia kidete kuhitaji mali ya ndugu yao ipigwe pasu kwa pasu, wao nusu kisha watoto nusu. Tena kuna mmoja alikuwa amesema watafanya hivyo ni kwa kuwaonea huruma tu. Sebuleni kikao kiliendelea na Kanze akajikuta peke yake akiwa na bishara na ndugu wengi ambao walimtazama kwa macho makali sana. Walimkumbusha ashike adabu na kutambua nafasi yao kwake, pia aache uroho na hela ambazo hajui zimetoka wapi, bali alizikuta tu. Kanze, wewe mtoto wa juzi tu hapo, unajua nini kuhusu hizi mali zilipotoka? Sisi ndugu zake ndio tunaostahili, maana tulimtunzia mkewe pindi akiwa amekimbilia huko kutafuta mgodi. Hebu acha uroho mtoto. Aliongea kwa jazba sana shangazi mmoja aliyekuwa ameonyesha kupenda mno hela kuliko utu. Shangazi anaona ni kama vile Kanze anawazibia riziki kumegewa jasho la ndugu yao. Shangazi, heshima yako tafadhali. Umesahau mwanao Alfani alipoumwa tulikaa naye miaka 5 hapa hadi akamepona tena. Mzee alikuwa amemsomesha mpaka amaliza chuo bila kudai wala kuongea, ila wewe ndio unatafuta visababu vya kuonyesha kwamba wema wenu unahitajika kulipwa fadhila, si ndio? Kanze hakuwa kwenye masiara, alikuwa amekamatia kisu kikubwa chenye makali ya ulimi wa wembe mpya kabisa na kukizungusha mkononi kama mdoli. Baba mkubwa mmoja alifura kwa hasira na kunyanyuka kisha akamsogelea Kanze. Kanze, naona unahisi kwamba tunalingana umri na unadiliki kutukonomea utakavyo, si ndio? Mimi ndiye natoa tamko la mwisho. Hizi ni mali za ndugu yetu, lazima zigawanywe kwetu, ninyi mtajua pa kuwamegea. Kanze hakutaka unyonge, alisimama na kujibu. Unatoa amri kama nani katika hizi mali? Tamko lako ni la mwisho kwa ndugu zako, ila sio kwangu. Mlimuua mzee na kuja kutunufaikia hapa na kutabasamu kinafiki. Atakayeongea tena kuhusu hizi mali nitamkata ulimi kwa mkono wangu, tena sana sana we baba mkubwa wewe, na hakuna kitu mtanifanya. Maneno hayo yalimchukiza mara elfu ya mwanzo. Mzee huyo aliona dharau zimezidi kipimo kwa kitendo cha Kanze kumchimba mkwala mbele ya watu wazima huku akimtisha kwa ncha ya kisu. Hata Joyce alikuwa amemshangaa mdogo wake ametoa wapi ujasiri wa kuvimbiana na wakubwa zake. Yeye alikuwa amekubali kuachia mali, lakini kichwa cha Kanze ni kama kilikuwa kimelewa bangi na sio kwa kujiamini kule aise. Baba mkubwa alitupa kofi kwenda usawa wa kichwa cha Kanze. Kanze aliliona na kuinama, kofi hilo likapuliza hewa na kufukuza nzi. Alipojaribu kurudia jingine ilikuwa ni kosa kwake. Kanze alimchota mtama wa ugoko. Mzee alipepesukia mbele na kwenda kutuliza kidevu chake kwenye meza ya kioo iliyokuwa mbele yao. Mzee aliachia yowe na kutukana matusi ya nguoni.
Wengine waliogopa walipoona Kanze hana huruma, alikuwa anataka kukamata ulimi kweli, lakini wakaanza kuomba msamaha wenyewe. Walikubali kunyosha mikono kushindwa. Kanze alionya wasije kujaribu tena kusogelea mali hizo za babake, hatatoa nafasi ya kuomba msamaha. Waliondoka na vinyongo moyoni huku akionyesha kuchukizwa na ukosefu wa adabu uliokuonyeshwa na Kanze. Baada ya ndugu wao kuondoka, Joyce akavunja mbavu kwa kicheko alichokuwa amekibana kwa muda mrefu. Kuanguka baba mkubwa kisha kutukana kulikuwa kunajirudia kichwani mwake na kumfanya acheke zaidi ya mwanzo. Kanze alitabasamu na kufuta meza ambapo baba mkubwa alikuwa ametemea mchuzi mwekundu. Ilikuwa ni bahati hakuacha jino. Dada mtu alikuwa na shauku ya kujua mdogo wake amejulia wapi mambo hayo, lakini Kanze hakuongea neno zaidi ya kurudi chumbani kwake tu kimya kimya. Tangu hapo Kanze na dada yake waliendelea kuishi pamoja. Dada yake alipoolewa yeye hakutaka kuachia nyumba yao. Alibomoa upande na kujenga fashion mpya ya kisasa zaidi. Nyumba hiyo ikawa ni yake rasmi na maisha yaliendelea humo. Jeshi la mtu mmoja lilikuwa lipo kazini. Hakuna aliyekuwa amenyanyua ulimi kulilia pasu kwa pasu tena. Miaka mingi nyuma, wakati Kanze yupo shule ya msingi, alikuwa na tabia ya kuzurura mno mitaani, kila kona alikuwa anaifahamu. Katika pitapita zake alibahatika kuwapata marafiki wa kitaa ambao walimfundisha mambo mengi ya huko. Kanze alikuwa kila akirudishwa na school basi kwao hatuli hata kula. Ni yeye na marafiki zake wajeuri. Akiwa darasa la 5 huko alivutiwa na vurugu la kupigana makonde. Chocho ambazo alikuwa akibahatika kukuta watu wakiwa wanatupiana makonde haikuwa rahisi kumbandua. Wenzake walipoona kile anachokipenda damuni walimpeleka kwenye kituo fulani kilichokuwa kimejificha na huko alikuwa anafunzana karate, judo na ngumi. Kwa kuwa kwao hela sio tatizo, alilipia na kuanza kujifunza kimya kimya bila wazazi wake kujua. Shuleni kichwa kilichaji mno na hiyo ikawafanya wazazi kuto kumzingatia. Dogo alipanga maneno na mlinzi wa getini, akawa akirudi tu anafunguliwa na kuondoka zake kwenda kujifunza mkono, na muda wa kurudi kimya kimya alikuwa anaingia bila shida. Tabia hii ikamfanya ashindwe kuchagua kwenda kusomea shule kubwa ambayo baba yake alikuwa amependekeza. Kanze kama amechagua shule moja hivi ya kawaida sana iliyokuwa iko jirani na kituo cha ngumi. Walimshangaa kwa nini alikuwa amechagua pale, lakini uamuzi ulikuwa ni wake. Akawa anaingia shule nako pia akawa anakula mpango na walinzi na hata walimu pia, anatoka atakavyo yeye. Darasani alijiweza, upole wake ukamfanya kila mtu aamini Kanze alikuwa ni mayai mayai sana. Mwalimu wa mapigano aliona dogo alikuwa na nia kweli. Akamwanzishia mazoezi tishio ya peke yake. Dogo aliiva na kuwa mwepesi, alafu anajua kupiga maeneo hatari na kumlainisha mtu, ingawa alichagua kuwa mpole sana kiasi cha kupelekea wengi wanaomtazama kumdharau kwamba hawezi hata kuvunja biskuti bila kuiloweka kwenye maji. Jumamosi fulani jioni, Kanze na rafiki zake walikuwa wamemsindikiza Kanze kwao baada ya hekaheka za kula bata. Walikuja chocho ya kwanza na kuibukia njia panda, wakawa wameshika iliyokuwa inawahusu, lakini Kanze alikuwa amesita na kutega masikio yake. Njiani, njia ya pili kulikuwa kuna sauti ya mtu aliyekuwa anaomba msaada, lakini ilionyesha kufumbwa mdomo. Kanze alikata shauri ya kwenda kutizama ni kitu gani. Alifuata sauti ilikotokea, ilikuwa ni ndani ya jumba lilokuwa limetelekezwa kabla ya ujenzi haujaisha. Macho yake yalitoka vijana waliokuwa wamemshikia binti mmoja kisu cha shingo, lengo ambaki. Mmoja alimziba kiganja mdomoni asitoe sauti, dada akaona afadhali ametokea mtu wa kumuokoa. Machozi yaliyobubujisha yakamuumiza Kanze, akaona huruma. Wecha alipotea baraka sana. Amri ya kumtisha ilisikika, lakini hakujali. Kanze hakutishika na mionekano wala hata kisu chao. Alizidi kuwatizama huku akiwa anatabasamu kwa dharau. Mmoja alimsogelea na kisu kumtishia, lakini hakuamini alichokutana nacho. Kanze alifyatua teke la kushtukiza lilokuwa limepangua mkono uliokuwa umeshika kisu. Kisu kilirukia mbali na jamaa akabaki mkavu. Kanze hakumpa nafasi ya kufikiria. Alimvaa kwa ngumi tatu mfululizo za uso. Kijana akakinga mikono baada ya kuziona, lakini hakupangua hata moja, zote zilimpata. Alihisi kichwa kimeyumba. Uzito wa ngumi alizokuwa amepigwa haukuwa kawaida. Alichotwa mtama mwingine na kukosa nguvu, mwili ukamsaliti, akaenda kusalimiana na ardhi. Mpirani tungesema karamba nyasi. Mwenzake mizuka ya kubaka limeyuka ghafla. Alichagua kujiokoa kwa miguu yake. Bahati mbaya ilimkuta baada ya kukutana uso kwa macho na marafiki wawili wa Kanze. Walimsukumia alikotoka. Akamalizane kwanza. Hakutakiwa kukwepa kikombe chake mwenyewe. Jamaa aliogopa mno na kulia kama mtoto mdogo aliyekuwa amekataa kurudishwa kwao kilazima. Dakika moja alipata mkongoto wa maana na kubaki akiwa na gagaa chini huku akiwa anaomba msamaha hatarudia tena. Kanze alitaka wamkariri vema binti yule na wakimuona popote pale wamkimbie haraka sana. Walipoachiwa kila mtu alitawanyikia njia yake. Maumivu walikwenda kuyasikilizia mbele ya safari.
Kanze alimtazama yule dada ambaye alikuwa amejibana ukutani anaogopa. Kanze alimuonea huruma, na alipokuwa ametupa macho yake kando aliona mboga ya majani iliyokuwa imekatwa ikiwa imetapakaa chini. Usiogope, hajakumeza. Hakujibu kwa maneno, alikuwa ametikisa kichwa chake kukataa na kumpa Kanze matumaini. Kanze hakutaka kumwacha peke yake. Muonekano wake ulionyesha kwamba atakuwa ametuma zile mboga ambazo zilitawanywa chini wakati wa kupurukushani. Aliruhusu jamaa zake wapotee, yeye atamsindikiza kwao. Wenzake walikubali, kisha akampeleka kununua mboga zingine na kulipia kwa pesa yake. Hakutaka kumwachia hapo, walitembea na kuongea mengi sana. Alipata kumfahamu kwa jina Dorcas, ambaye hakuacha kushukuru kila sekunde kunusuliwa na adha ile. Kanze alitembea naye mpaka sehemu alipokuwa akipafahamu, kwani walifika mara chache kupata supu. Ulikuwa ni mgawa Bi Chaudele. Kanze alimfikisha Dorcas salama na kuhitaji aende zake, lakini bibi aliwaona na kuwafuata. Alikuwa na hasira za jumla, alikuwa alitaka kumshushia maneno, lakini tazama ya Kanze ilimfanya asite. Dorcas akamuelezea mwanamke huyo juu ya kadhia aliyokuwa amekutana nayo na namna Kanze alivyokuwa ni shujaa wake. Bibi alinywea na kushukuru akimtaka Kanze asiondoke japo apate asante kwa kutia kitu tumboni, lakini Kanze alikataa. Bibi alimwambia anataka kumpa kwa ufupi historia ya Dorcas ambaye alimfanya Kanze kuyeusha msimamo, akawa ameketi kitini na kutulia. Bibi alimletea bakuli la supu na kuketi, kisha akawa amempa historia fupi ya binti yule. Bi Chaudele, mjane wa siku nyingi, yeye na mumewe walikuwa ni vibarua tu kwenye kiwanda fulani ambacho ndicho kilimuondolea furaha yake baada ya mumewe kuangukiwa na pipa lilikuwa limeteleza na kumuua pindi akiwa anatekeleza majukumu yake. Kwa kuwa alikuwa na mtoto mdogo lika la kina Kanze, hakutaka kuendelea na kazi hiyo. Aliamua kuanzisha mgahawa wa supu na vyakula umsaidie kulea familia ya single mother aliyokuwa ameachiwa. Siku aliyokwenda kiwandani kuchukua kifuta jasho chake cha mwisho mgongoni akiwa na mtoto wake, ndio siku alipomuona mtoto akiwa amevilingishwa na kutelekezwa kwenye majani marefu. Kilio kikavu cha mtoto huyo ndicho kilichompa nguvu ya kusogea. Aliona mtoto akiwa anaangua kilio kwa sababu ya baridi kali iliyokuwa inamkunguta siku hiyo. Mama watu alichagua kumchukua mtoto yule. Pesa aliyokuwa amepewa ilifungua mgahawa huku akiwa na malezi ya watoto wawili. Alikuwa mwenye furaha sana kuona mtoto wa jinsia zote. Tangu wakati huo malezi yakaendelea mpaka Dorcas amefikia umri huo. Kanze aliguswa na historia ya bibi huyo na kujikuta akiwa anatoa ahadi kubwa sana. Alifanya juu chini kuanza kumsaidia bibi huyo. Dorcas akaendelea na shule vizuri baada ya neema kufika. Kanze alipoanza kuitumia akaunti yake ya benki ndipo alipotoa fedha nyingi kwa ajili ya kumsaidia Bi Chaudele kupanua mgahawa wake. Watu hawakujua mzee alikuwa ameokota wapi biko lile. Wakahisi kuna kibuyu chake labda kilikuwa kimetema vibunda, kumbe kuna mtu mzito alikuwa ameweka mkono wake. Kanze alitumia plani nzuri, wakajenga na vyumba vya kulala, mgahawa wa kisasa na sehemu ya kukaa zikajengwa. Palichangamka mno tofauti na awali. Likawa ni chaguo la kwanza la wateja makabwela kwenda kutuliza ngurumo za matumbo yao. Mpaka Kanze anamaliza elimu yake alikuwa ni mtu hatari aliyekuwa amewiva kimapigano. Wakati anakwenda chuo Dar es Salaam ndipo mwalimu wake wa ngumi alipokuwa ameuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni pigo kwake, lakini alishukuru kuna tunu ya ziada alikuwa ameachiwa kutoka mikononi mwa mtu huyo. Upole wake na ukimya pamoja na roho ya kusaidia wengine vilifanya apendwe na watu sana. Hakuna aliyewahi kujua Kanze anaweza kurusha ngumi ama kumpiga mtu. Hata dakika alikuja kulijua ile siku ambayo kikao cha familia kilifanyika na aliona kwa uzuri kabisa jinsi Kanze alivyompapasa baba mkubwa wake mlafi wa mali. Wakati wote Kanze hakuacha kutoa msaada kwa Bi Chaudele na wanae, tena hakutaka malipo yote yale. Maisha yao yalimgusa sana. Katika pitapita za maisha ndipo alikuwa amekutana na Ana, mwanamke aliyekuwa ameuteka moyo wake kiasi cha kuamini hata yeye mwenyewe alikuwa na moyo unaopenda. Alimfanya Ana kuwa ni wa kipekee, alimjali, alimhudumia na kumwonyesha mapenzi ya kweli. Ana alijikuta ndani ya bahati na kweli hakukataa. Mwisho walioana, ila vimbwanga vilivyokuja kutokea havikuwa na mfano. Ana ambaye Kanze alikuwa anamjua awali hakuwa huyu wa baada ya kumuoa. Alikuja kujuta kununua mbuzi akiwa ndani ya gunia lilokuwa limefungwa kwa kamba. Aisee. Kilichomkuta msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, kwa ni sehemu ya 7, tukiendelea na simulizi yetu hii nzuri iitwayo Mawindo Gizani. Mtunzi akiwa ni Arnold Machavu, ikiwa inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tupo pamoja katika sehemu ya 7 ndani ya S Mix hapo inapatikana tayari, lakini pia kama unatumia iPhone cha kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 unaweza kujipatia sehemu ya 7 na kuendelea mpaka mwisho sasa hivi bila kusubiri. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.